Karibu Tabora, karibu Toronto.
Msikiti huu ulianza kujengwa tangu 2019 kwa nguvu za wananchi na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali. Mbali na kuwashukuru wadau, bado mahitaji hayajakamilika. Zena Rashidi na Jumanne Sadiki ni baadhi ya waumini na hii ndiyo kauli yao.
Bado tunahitaji msaada wenu, ni moja ya ibada. Hofu yetu hii masika inayekuja, mvua inaingiza maji ndani kwenye madirisha yako wazi.
Wito wangu kwa wadau, wangefanya tu kutusaidia ili wawekeze katika misikiti ili maendeleo katika dini yapatikane zaidi.
Abasi Musa ni imamu wa msikiti huu wa Ikindwa, anaungana na waumini wake kuwashukuru wadau akiwemo Mzee Abdalla Koronzo aliyeleta bati na mbunge wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka pamoja na diwani wa viti maalum Tausi Masudi na kuyataja mapungufu yaliyopo katika msikiti huu.
Tunaendelea kuwaomba kwa sababu msikiti wetu bado haujakamilika. Ukiangalia mabusati chini bado, ukiangalia madirisha bado tunapata adha kubwa, upepo unapuliza, mchafu unaingia. Nyumba tunazojenga ndugu zangu tutaziacha. Mimi nikuombe wewe unanitazama kwamba tambua kwamba kuwekeza katika dini ndio jambo la msingi.
Tausi Masudi na Emmanuel Mwakasaka ni miongoni mwa viongozi walioguswa kuchangia na huu ndio ushauri wao.
Sisi kilichotusukuma kikubwa sana kuchangia katika msikiti huu ni pale tulipokuja hapa katika huu msikiti kuona jinsi msikiti ulivyokuwa, ikabidi sisi tuone kwamba tuchangishe na tuchangie ili tuweze kuboresha waumini wasali kwa nafasi pawe pakubwa, kwa sababu hapa ni padogo. Na vile vile mimi nikamshawishi mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Adamson Mwakasaka, Mungu akajalia akasaidia, akachangia kiasi alichokuwa amejaliwa, angalau tumepiga hatua, angalau hata hapa palipofikia inaonekana. Ni waombe wa Tanzania tuweze kuona na kuwekeza kwenye nyumba za ibada, iwe msikitini iwe kanisani, tuwekeze ili tuweze kupata thawabu, yani tuwe kama tumefanya kitu ibada ya kuweza kusaidia kwenye nyumba za ibada. Kama hivi huu msikiti kuna mahitaji bado mengi yanahitajika hapa, na kipindi hichi kinakuja ni kipindi cha masika, mvua zinanyesha, hatuna madirisha.
Nimechangia misikiti mingi tu, sio tu wa Ikindwa kwenye hii kata ya Mapambano, na misikiti mingine mingi ambayo mara nyingi huwa wanatangaza hata michango yake, lakini pia na taasisi zingine za Kikristo nimekuwa nikichangia pale ambapo ninaweza kufanya, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa kadri anavyotujalia basi tutaendelea kusaidia taasisi zetu za dini, kwa sababu hawa ndio ambao kwa kweli sio wanatuombea tu sisi viongozi, lakini wanaliombea pia taifa.
Kutoa ni moyo. Atakayeguswa waweza kuchangia kwa kupitia namba ya simu 0788 46 99 90 au 0756 36 16 05. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.